Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, umetangaza rasmi kuweza kuachana na kocha wake Mwinyi Zahera ambaye amehudumu takriban msimu mmoja na mechi kadhaa katika klabu hiyo ambao ni mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara. Uongozi huo umefikia kufuatia kipigo cha jumla mabao 5-2 kwenye aggregate kutoka kwa Pyramid FC inayopatikana pale nchini Misri kwenye hatua ya mtoano klabu kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup, na baada ya klabu hiyo ya soka Dar es Salaam Young Africans kuweza kutua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, ndipo taarifa zikaweza kusambaa na kutoka kwamba uongozi huo umesitisha mkataba wa kocha wao Mwinyi Zahera na wamemkabidhi kocha wa zamani wa klabu hiyo Charles Boniface Mkwasa Master kuweza kuinoa timu hiyo paka hapo ambapo atapata kocha mwingine ambaye atainoa klabu hiyo. Kama tunavyofahamu, pia tetesi zimekuwa zikimtaja Ben Mwalala ambaye amekuwa ni kocha wa Bandari FC ya pale nchini Kenya kuweza kuja kuchukua nafasi ya Mwinyi Zahera, japo taarifa hizo hazijathibitika mpaka sasa, japo wameteuliwa Charles Boniface Mkwasa kuweza kuchukua nafasi ya Papa Mwinyi Zahera mpaka sasa katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa taarifa hizi baada ya mimi kuzipata, nimeona tuangalie mambo kadha wa kadha ambayo pengine ameweza kumwangusha Mwinyi Zahera tangu kutua kwake kwenye kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama tunavyofahamu, kabla ya Mwinyi Zahera kuweza kutua kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, Yanga ilikuwemo ni mmoja kati ya timu ambazo zimekuwa zikishinda makombe mfululizo, ukimwachia Mwinyi Zahera ambaye ndo amekuja. Tangu kuja kwake Dar es Salaam Young Africans haijafanikiwa kushinda kikombe chochote. Kama tunakumbuka, mara ya mwisho Yanga iliweza kushinda ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa chini ya George Lwandamina the Chicken Man. Kabla ya hapo akamwachia Papa sasa Mwinyi Zahera ambaye yeye ndo amechukua kikosi na kukiongoza kwenye mechi kadhaa msimu uliopita na bila kufanikiwa kushinda kombe lolote. Hii ni changamoto kubwa ambayo alikumbana nayo Mwinyi Zahera kwenye karia yake wakati anainoa Dar es Salaam Young Africans. Lakini tuangalie mambo ambayo Mwinyi Zahera amekutana nayo, ukiacha ukata ambao umekuwa ukikumba Dar es Salaam Young Africans hivi karibuni, lakini Zahera amekumbana na changamoto mbalimbali katika kikosi cha Yanga. Hapa tunazungumzia striking force ama kikosi kizima cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kimeshiriki mashindano mbalimbali kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu. Kama tutakumbuka, msimu uliopita Yanga ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa kwenye piki nzuri sana kwenye eneo la ushambuliaji, tukimzungumzia mtu kama Heritier Makambo ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anawajaza sana kwenye forward line ile ya Dar es Salaam Young Africans. Aliweza kufunga takriban mabao 15 msimu uliopita, na alikuwa ni moja kati ya watu ambao wakipata nafasi moja kwenye mchezo anaweza kuitumia nafasi hiyo na ikaweza kuiletea Dar es Salaam Young Africans alama tatu muhimu. Lakini mwishoni mwa msimu zilitoka taarifa kwamba Makambo ameuzwa kwenda Horoya pale nchini Guinea kwa kitita ambacho kilitajwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 200, ambacho kitita hicho wanayanga wengi waliamini kingeongeza makali katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kitakachoshiriki mashindano msimu huu, ukizingatia Yanga ilipata nafasi ya mafursa ya kuweza kushiriki michuano ya kimataifa ambayo ilikuwa haina nafasi hiyo kutokana na kumaliza kwenye ligi nafasi ya pili. Lakini baada ya Simba kufanya vizuri na kupata zile alama ambazo ni muhimu, sasa ikabidi Yanga iweze kukata tiketi ya kuweza kushiriki michuano ya kimataifa, na kitu ambacho Zahera anasema hakujiandaa ama kikosi ambacho kiliweza kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa msimu uliopita hakikuwa kikosi cha kushiriki michuano ya kimataifa, ambapo aliweza kusajili wachezaji wengi kama tunavyofahamu, akimweza kumleta David Molinga kutokea pale nchini DR Congo, lakini usajili wa Warundi wale kina Issa Bigirimana pamoja na wachezaji wengine kina Juma Balinya ambao wamekuwa hawana influence ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, hasa timu inapohitaji matokeo kwenye mechi za muhimu. Kwa hiyo tunaona sehemu ambayo Papa Mwinyi Zahera ameweza kufeli ni katika kuarrange ama kukipanga kikosi chake na kuona jinsi gani ambavyo anaweza kutafuta alama tatu muhimu kwenye kila mchezo ambao anakuwa anashuka akiwa anaiongoza Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kama tunavyofahamu, uongozi uliweza kufanya timu ama wananchi waliweza kufanya uchaguzi msimu uliopita na kuweza kumkabidhi Dr. Mshindo Msolla kiti cha ule uwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa tunazungumza Yanga ambayo imekuwa haiko financially fit na matatizo mengi ambayo nje ya uwanja yalikuwa yakizungumzwa. Kwa hiyo uongozi wa Yanga umekuwa unstable kidogo kwenye kufanya maamuzi kadha wa kadha, na kama tunafahamu kocha Mwinyi Zahera amekuwa ni mtu ambaye anazungumza sana, maneno mengi sana anazungumza, pengine anazungumza mengine ni ya ukweli. Ukizingatia baada ya kutolewa na Zesco United, kocha aliweza kutoa malalamiko mengi sana akisema ametafuta mechi za kirafiki ili aweze kuweza kufikia malengo ambayo alikuwa anataka. Anasema kambi ambazo wachezaji wanakaa hawajaridhika na zile kambi ambazo wanakaa, hakuna mishahara inachelewa, kuna changamoto nyingi ambazo Mwinyi Zahera amekuwa akizungumza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikimkatisha tamaa sana Mwinyi Zahera kwenye kuifundisha Yanga, na yeye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaichangia sana Yanga kutoka mfukoni kwake. Kama utakumbuka harambee iliyofanyika Mwanza, aliweza kutoa kitita cha shilingi milioni 100 kwenye kuchangia Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatia ukakasi. Kama huyu ni mwalimu anatoa kitita cha shilingi milioni 100 kuweza kuichangia Dar es Salaam Young Africans kwenye harakati zake za kila siku. Je, hawa Yanga wanaweza kumlipa Mwinyi Zahera mshahara vipi wachezaji ambao Mwinyi Zahera amewaleta kutoka DR Congo? Kwa hiyo tunaweza kuona kuna changamoto nyingi ambazo nyuma ya pazia wanayanga wengi hawazijui, lakini wao wanashabikia Mwinyi Zahera kuweza kuondolewa kwenye bench bila kujua kwamba kuna majukumu mengi ambayo uongozi ulitakiwa uyafanye, lakini wamefeli, na wanatumia kigezo hicho cha kumuondoa Mwinyi Zahera ili kuweza kuwaridhisha mashabiki ambao wengi walikuwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba kwenye mechi dhidi ya Pyramids wakiimba Zahera ondoke, Zahera ondoke, Zahera ondoke, bila kujua jinsi gani ambavyo uongozi unaweza kutimiza majukumu yake na kuhakikisha timu inafika sehemu ambapo ilipo. Lakini pia kitu cha bahati mbaya zaidi ambacho amekutana nazo Zahera kwenye kipindi anachoiongoza Yanga ni kukutana na Simba ambayo imekuwa imara sana, imeimarika na iko vizuri kifedha. Nafikiri pia ni kitu ambacho kimemfelisha Zahera. Ungekuta Simba ya kipindi kile miaka 2013 14, pengine Zahera angetoboa na kuona jinsi gani ambavyo anafikia malengo yake, au sio? Hebu niachie comment yako wewe, unahisi kitu gani ambacho kimeweza kumfelisha Papa Mwinyi Zahera ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Mimi sina la ziada.